Hivi karibuni kumeibuka utata juu ya mti huu na kuzuka uvumi mitaa ya Uswahilini kuwa mti huu ukipandwa katika nyumba husababisha mafarakano makubwa baina ya wanandoa, wapangaji, ndugu kwa ndugu, kudumaa kiuchumi na kuzuka kwa magomvi ambayo ukifuatilia chanzo chake hakieleweki.
Imetokea kama mara mbili hivi. Hivyo tu mtu anajikuta yani anakaa anaanza analalamika, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, and then mtu anakuja anadondoka hivyo, mnamwaisha hospitali, kaenda hospitali mzima.
Aina hiyo ya mti kwamba ukiupanda nyumbani kwako ama karibu na nyumba yako, basi pale ndani kutakuwa kuna ugomvi. Ikishindikana kama hawataondoka, basi mume atakufa.
Mti huu unagusa mambo ya kisiasa, mti huu unagusa mambo ya kiuchumi, mti huu unagusa mambo ya kijamii, mti huu unagusa mambo ya kitamaduni, mti huu unagusa mambo ya kihisia.
Mtazamaji wa Global TV Online, na kukaribisha kufuatilia makala hii sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tumeona namna gani Shehe Sharifu Majini akituelezea mti huu unavyotumiwa katika kazi mbalimbali. Lakini sehemu ya pili Shehe Sharifu Majini anaendelea kutufahamisha.
Kuna kiumbe anaitwa Subiani na kuna kiumbe anaitwa Ummu Mulda. Sasa tunaporudi katika swala la riziki, kwamba jini huu, mti huu umekuwa ukifanya riziki ngumu, inaambatanishwa na kiumbe ambaye anaitwa Ankisi. Ankisi ndio yule mwenye mbawa. Mkono wa kulia ana mbawa zaidi ya 70 na mkono wa kushoto ana mbawa zaidi ya 70 na miguu yake ana miguu zaidi ya 70 na mikono yake ana mikono zaidi ya 70. Sasa ukiangalia ile miti jinsi ilivyokaa katika kila matawi, manake yale matawi yana maana yake, mizizi inakuwa ina maana yake. Manake sasa huyu Ankisi amekuwa akisimama katika sehemu ya riziki, anabana riziki, kwamba ule mti ukiuweka ndani, ukiingia na fedha ndani, saa nyingine fedha zinaweza zikapotea katika mazingira ya kiutatanishi. Ukagombana na mkeo, ukasema ndani kuna chuma ulete, kumbe tayari frequency ule mti unatumika na wachawi, na kwa kuwa ni mti ambao ni mwepesi, wanautumia katika kufanya matukio ya ajabu. Kuna miti miwili duniani pia. Kuna mti unaitwa Farjari na Hambari. Farjari na Hambari ni miti miwili. Hii miti miwili duniani imekuwa ikitumika na wachawi kupenya katika majumba ya watu, na miti hiyo kuitafuta ni shughuli mno. Yaani mti huo unaweza ukaingia sehemu yoyote unayojua wewe na watu wasikuone. Sasa mti huu nao pia kama umekuwa ukileta shaghala baghala na mitihani mikubwa, tunaogopa sisi kama wafafanuzi zaidi na wataalamu zaidi kuuelezea, kwa sababu ukiueleza zaidi wachawi wanatumia ile fursa. Kisiasa, manake mti huu unaupanga kisiasa, tunasema kisiasa, kama mti huu uko ndani ya nyumba yako utakufanya ukuvurugie maisha yako ya siasa, kwamba maisha yako ya siasa baadaye yatakuja kuharibika. Kiuchumi, manake mti huu tunasema ndani pesa inapoingia ikipotea haijulikani imepotea katika mazingira gani, na unaweza ukafanya jambo unashauriana na mke wako, baadaye ule ushauri ukauacha ukafanya akili yako mwenyewe. Kijamii, mti huu unapokuwa katika eneo ambalo limepandwa katika nyumba, yule mtu kijamii, katika masuala ya kijamii, eneo linalomzunguka hatoweza kuishi vizuri na majirani zake kijamii. Aidha wageni watashindwa kuingia, wageni wa maana, wageni watakaoingia mule ni wageni wa kuja kukudai pesa, aidha za vikoba, madeni unaodaiwa na mengineyo. Yani nyumba kila siku inakuwa na vurugu. Kiutamaduni, maana yake hata kama wewe una masuala ya utamaduni yoyote, utamaduni wetu wa asili, kuna utamaduni umegawanyika sehemu nyingi. Pia kiutamaduni mti huu utakufanya matukio yoyote yanayohusiana na masuala ya utamaduni katika nyumba yako, mambo ya mila na nini, hayatoweza kufanyika katika mti huu sehemu ambayo umewekwa. Kihisia, mti huu sehemu ambapo unapokaa, hisia, aidha tunaposema hisia ya mwanamke mwanaume, mwanamke hatakuwa na hisia na mumewe, wala mwanaume hataweza kuwa na hisia ya mkewe mara kwa mara, mume na mke, yani zile hisia zinakuwa ni zenye kupotea. Unakaa na mtu na ndugu yako, dada, mkeo unamwona kama vile dada yako, ni kwa sababu ile miti mmeiweka imejenga yale mazingira. Lakini pia kimaumbile, tunaposema swala zima la maumbile, nalo lipo katika hatua ambayo nilayo izungumza. Maumbile ni pamoja na matukio ambayo yapo nayo pia. Maumbile utakuwa unashindwa kuwa na imani matumaini ya kumjali mwenzio na nini, vitu kama hivi. Utamwona mtu kama vile wa kawaida. Chonganishi manake chonganishi ndani ya mke, mume, dada, kaka, jamii zote, mkawa mmeingia katika mazingira ya kiuchonganishi.
Baada ya maneno hayo kutoka kwa Shehe Sharifu, tunakutana na kijana mmoja anafahamika kama Laskidi. Laskidi anasimulia namna mti huu ulivyosababisha mafarakano na hata kumsababishia madhara kutoka kwa ndugu zake.
E bwana, ndugu yangu, mti sasa sijui niseme nini, mti ni balaa sana. Yaani mti wa mtu asiojua anaweza kukudharau. Lakini mti una mambo makubwa sana. Kwa hiyo mti jamaa yangu unafanya ndani ya nyumba mtafaruku. Yaani mti unafanya ndani ya nyumba msielewane. Mnaweza ndugu kwa ndugu mkachomana visu bila kujijua. Sababu ni nini? Sababu ni mti huu. Yaani mtu ni hatari sana. Watu waelewana, sio nyumba hii mpaka nyumba ya pili. Watu waelewani. Mimi baada ya mazangu mkubwa kunihadisia story ya mti, na kweli nikafuatilia mimi mwenyewe chini kwa chini, jibu ngalipata mimi mwenyewe. Kisa kimoja hapo mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa bro, mimi mwenyewe hapa nishachomwa kisu ninavyokuambia cha tumbo kuhusu mti na ndugu yangu. Hivi sababu vidogo dogo tu, lakini mimi naelewa sababu ni mti. Na ndio maana sitaka kupigana naye, sitaka kubishana naye. Mara nyingi wengi wanaopanda sababu haijui, ila wazee wetu ndio wanajua sababu ya mti. Ushirikina upo hapo wenyewe, mchawi akija hatoki. Sasa iko kwa sababu mimi sio Mungu au mimi sio mwanasayansi siwezi kuelewa iko, lakini mchawi akija hatoki. Hivi ninavyokuambia kasha nasa mmoja hapo na tukampiga sana hapo. Alikuwa safari zake, sasa kuna mambo atakafanya hapa, tunashtukia asubuhi hapa tunakutana na mtu kanasa juu hapa, kabidi tumshushe na bakora, achelewa tumchape sana. Baada ya hapo tukachana naye tukampeleka polisi.
Ukitazama kwa kina maelezo anayoyaelezea kijana huyu ni kama yanashabihiana na maelezo anayoyatoa Shehe Sharifu Majini. Na sasa Shehe anaendelea.
Sasa nini ufanye sehemu ambayo kuna mti kama huu? Mara nyingi sana mti kama huu unaweza ukawa mizizi yake umeshaingia ndani, kuukata unashindwa. Basi unachotakiwa wewe katika kila mwaka au baada ya muda fulani, kata yale matawi yake yasiendelee kustawi, yani yakate yaanze upya. Unavunja nguvu za ule mti. Kata yale matawi ambayo yanayochanua, unayakata yale matawi ambayo yanachanua ili yasiweze kustawi. Kwa ndio unachotakiwa wewe kukifanya. Kata matawi. Ikiwa utabahatika kuweza kukata ile mizizi, kata ile mizizi. Lakini pia kama utaweza kubahatika kupanda mti mwingine pembeni na mti huo ambapo upo, unaweza ukaupanda pia mti mwingine. Manake mti ule unapoupanda mti mwingine unakereka, wenyewe unapenda ukae peke yake kwa sababu ya matukio. Kwa hivyo unapoupanda mti mwingine pembeni yake, unaudestroy ule mti, yale matukio ya ajabu ajabu ambayo tumeyazungumza, vurugu katika nyumba, chonganishi katika nyumba. Kwa hiyo kama kuna mti mwingine unaweza kuupanda, panda. Lakini pia kama unaweza kuuondoa kabisa, unaweza ukauondoa katika nyumba yako usiweze kupanda. Kama utaweza, unaweza ukalifanya hilo, ndio suluhisho. Lakini kama utashindwa, kila mwaka matawi yanapostawi, kata matawi yote, acha yaanze upya. Manake una destroy zile nguvu ambazo za kimaajabu na kimiujiza zinakaa katika ule mti. Moja kati ya madawa ambayo tumekuwa tukitumia duniani na Afrika na dunia kwa ujumla, madawa yanatokana na asili ya miti. Madawa yanatokana na asili ya miti, ukitoa na virutubisho ambavyo vinatoka labda kwa wanyama au baadhi ya vitu vingine madaktari wanajua. Hii miti imekuwa na miujiza na maajabu, na hata unapoenda kwa mtaalamu, asilimia kubwa ya dawa anazokupa ni dawa zinazotokana na miti. Anakupa dawa za miti, kama sio magome, unga wake umesagwa. Umeelewa vizuri eh? Unga wake umesagwa. Sasa mmoja kati ya mti huu unga wake umekuwa ukitumika kufarakanisha, tunaita faraka. Kuna jini ambaye kazi yake ni kufarakanisha, anaitwa yule jini. Unachukuliwa na huu mti, unachanganywa unga wake kwa ajili ya kufarakanisha. Sasa mti huu pia unakuwa ni mti tiba kwa wachawi. Wachawi wanaujua vizuri, washirikina wanaujua vizuri, lakini kikubwa wewe imani yako kama ni Mkristo Muislamu, peleka kwa Mungu. Mungu anatosha. Kuepukana, kama una uwezo wa kuuondoa uondoe. Kama uwezo wa kuuondoa una, jitahidi kila mwaka kukata matawi yake Yasiingie kugusa katika nyumba yako. Mizizi ikigusa sawa, lakini yale matawi hakikisha kwamba unayakata kila mwaka ili kupunguza ile nguvu, kama tunavyokata matawi ya miti mingine. Mjuzi zaidi anatosha kuwa Mungu, basi alhamdulillah.
Baadhi ya watu wamesema kuwa mti huo hauwezi kufanya chochote na kusema kuwa hawajawahi kukumbana na tatizo hili, na kuenda mbali zaidi kwa kusema mambo yote haya ukimtegemea Mungu hakuna kitakachotokea. Japo ni suala la kujiuliza, vipi kwa upande wako huko uliko, hali hii ikoje?
Huu mti mimi ninavyofahamu kwamba nafahamu ni mti wa kivuli. Ni mti ambao unaweza ukatoa mbao na vitu vingine halikadhalika. Lakini kutokana na maswali yasema kwamba mti huu na matatizo sijui. Ili mimi nalikanusha kwa sababu mti hauna asili yoyote na kutafariki watu wala kugombana wala kufanyaje. Isipokuwa watu wanapogombana ni wao wenyewe. Mti upo kama mti, na mti hata siku moja hauwezi kuwa ndo chanzo cha watu kugombana wala kufarikiana wala kufanyaje. Hili mimi nalipinga moja kwa moja, halipo wala halitakuwepo.
Hata hivyo, Shehe Sharif Majini alikwenda mbali zaidi baada ya sisi kutaka kufahamu kwa nini watu walio wengi tena wenye uwezo kifedha na wanaojenga majumba ya kifahari hupenda sana kupanda miti hii kama sehemu ya kivuli na kupendezesha nyumba zao. Alikuwa na haya ya kusema.
Anayepanda mti huu anaelewa maana yake. Hawezi mtu kupanda mti bila ya kuelewa maana ya mti. Na ndio maana hata wale wanaouza miti pamoja na maua wanakuambia kabisa mti huu ni wa shamba, mti huu ni wa bustani, mti huu ni wa nyumbani. Ukishataja matajiri, wapo matajiri ambao pesa zao ni za halali, zinatokana na jasho lake. Wako matajiri ambao pesa zao zinatokana na sacrifice, ambao hao wameingia katika chama kingine cha madevo worshiper, wana masharti yao. Kuna wengine wanakula vyakula visivyokuwa na roho, yani vyakula vya roho awali, nyama hizo unaona ng'ombe, sijui nguruwe nini, awali wanakula vyakula ambavyo havina roho, aidha vya majani, mboga za majani ndio sana. Sasa unapomwona tajiri amepanda, usikurupuke wewe maskini ukaenda ukapanda. Na ndio maana tajiri anapanda huo mti. Kwa nini yeye kwake unakuta hamna bughudha, mali hazifilisiki na nini? Maskini ukienda ukipanda, unaingia sasa katika matukio ya ajabu ajabu. Unajua watu wana tabia ya kuiga. Tunasema kabla ya kufanya jambo lolote, kwanza kawaulize wataalamu. Wale wanaouza watakwambia kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai. Na ipo miti ambayo ukipanda nyumba yako inapata click, maanake mizizi ile ni mikubwa mno, inaweza ikapelekea vibaya katika nyumba yako. Lakini wenzetu matajiri unamkuta nyumba ameweka chini zege si ya kawaida, kiasi cha kwamba mti atakupenya hauwezi. Kwa hiyo sisi tuna tabia ya kukurupuka pasipokuwa na elimu ya jambo nalo. Sasa kama mti huu umeshazungumziwa na mti huu umesema asili yake ni wazungu wameuleta, wanaujua. Kwa nini wao wazungu kwao hauleti athari? Majaribio yote wanayofanya huko Afrika. Umeelewa vizuri? Kila unachokijua wewe majaribio yanafanyika wapi? Afrika. Hata maradhi yote unayoyaona ambao wanaofanyiwa majaribio ni wanyama kama nyani vile, mbwa, wanachukuliwa kwenye majaribio. Kwa hivyo ukimwona tajiri amepanda na bado ndani ndoa yake imetulia na bado nyumba yake imetulia, hana misukosuko. Matajiri misukosuko yao ipo. Tajiri anaweza akapata misukosuko baada ya miaka mitatu, akapata misukosuko kwa mwaka huu mmoja. Ameishi miaka minne anapata misukosuko mwaka huu mmoja. Hakuna asiyekuwa na misukosuko ila ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ukimwona tajiri amepanda, wewe mwenzangu na mimi usikurupuke kupanda kwa ajili ya mbao. Ni kweli miti mingi inatokana na mbao, na hii miti nimeiona mingi pia imepandwa huko, ukienda maeneo ya Njombe huko, ukienda maeneo ya sehemu nyinginezo katikati huko Mafinga, nimepita nimeiona inapandwa kwa ajili ya mbao. Mbao kama mbao yenyewe, kuna mti unaitwa msonobari, kuna mti na mingineo. Msonobari kama msonobari ukiutafuta pia ni dawa kubwa sana, ambao mti huu unatokana na asili ya nini? Mbao. Nimesha kutafsiria huu mti nikakwambia kwamba mti huu ukipata unga wake pia umekuwa ni dawa, lakini dawa ni kufarakanisha, dawa ni kuleta baadhi ya kutokuwa na maelewano. Msonobari nao umekuwa ukitumika ule mti, wengi wao wanaujua, wanaotumia hata dawa kwa ajili ya nguvu za kiume na mengineo, wanajua wanauchanganyaje. Kwa hivyo hii miti ina maana yake. Hata mwembe wako ambao mwembe pia wanatoa mbao, na miti mingine yote wanatoa mbao. Kwa hivyo mbao, miti ni rasilimali. Kama ni rasilimali kwa ajili ya taifa, mtu kujinufaisha ili apate maslahi yake na familia yake, basi aupande kwa biashara, wala huna tabu, kwa sababu si uko mbali huko. Sasa anaipanda nyumbani ili apate mbao, utapata mbao ngapi hapo katika nyumba yako?
Lakini ukipanda polini utapata mbao nyingi. Kwa hata kama ni athari, mti huu tumesema unasababishwa na majini, na ndio maana katika biashara ngumu hakuna biashara ngumu kama ya mbao. Waulize watu wote, watakwambia, wafanya biashara wote waulize, hakuna biashara ngumu kama ya mbao, na hakuna biashara yenye pesa kama ya mbao, kwa sababu ni biashara ambayo miti unaoibeba kwanza kuikata kwake ni shughuli, na ukikuta wale ambao wanaokata zile mbao wanakata katika mazingira magumu mno. Sasa mbao yenyewe kama mbao, ujue unamkata mtu ambaye anaishi pale katika ile mbao, ni majumba ya watu yale. Mungu ametuumba mimi na wewe binadamu tunaonana, lakini unaposema mchawi, hivi wewe mchawi ushawahi kumuona live? Uchawi maana yake ni kitu kisichoonekana, ndo maana ya uchawi. Kwa hiyo ndo maana hata serikali haiamini kitu kisichoonekana, kwa sababu ukienda mahakamani utanishtaki mimi mchawi. Je, una ushahidi ulinipiga picha usiku wakati huo unakuja kwamba nakuroga? Ni kitu hakionekani. Kwa hivyo unapoenda kugusa mbao, ujue unagusa kwamba ni biashara ambayo unapambana na viumbe wasioonekana ambao wanakamata ile himaya. Biashara ya mbao ni ngumu, biashara ya madini ni ngumu, kwa sababu biashara ya madini pia imetawaliwa, na ndio maana huwa inafanya sacrifice, watu wanakufa sana. Unasikia kwamba dhahabu chimboni watu wamefukiwa huko zaidi ya wangapi, na hakuna machimbo ambayo yamekaa miaka yote kwamba watu wasifukiwe huko, kwa sababu ni biashara ngumu. Biashara ya mbao ngumu, biashara ya madini ngumu. Biashara yoyote inayotokana na ardhi lazima iwe ngumu, lakini ina mafanikio pia. Na hata biashara ya chakula ambayo kilimo nayo pia ni ngumu. Anayefaidika na kilimo akifaidika anafaidika kweli, kwa sababu biashara inagusa chini ya ardhi, na ardhini ndio kwenye matukio yote. Ndio maana mkulima akipata hasara, wewe unaweza ukamwonea huruma ukalia, ni kwa sababu hela aliyoweka ni nyingi, afu hasara amepata ni kubwa. Mambo yote tunachotakiwa ni kumtegemea Mungu. Elimu hii kama mmeamua kuisambaza kwa watu kuhusiana na swala la huu mti, ushauri wangu kila mwaka kitaalamu, wakati matawi yasizidi kuwa mengi. Kama unaweza kata mzizi, kama unashindwa mti uondoe, kama unaweza kabisa uondoe mti usiwepo, kama uwezi panda mti mwingine pembeni yake, punguza nguvu zake. Dawa ya mchawi mwekee mchawi mwenzie. Kwa hiyo akitaka kuruka na mtaimu huyu kasharuka au bado? Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo unapopanda miti mingi sana, kuna ile miti ambayo kazi yake ni kudestroy yenzao, na kuna ambayo ina protect, na kuna ambayo kila kitaka kufanya uadui inashindwa. Ndio maana wakulima au watu wanaopanda mabustani, unakuta mtu kapanda bustani kuna miti ya kila namna. Nishai kwenda kwa mzee wangu mmoja Muirani pale Bagamoyo, ana shamba. Nimeona jinsi gani kila mti unaojua wewe upo pale, na anapata upepo mzuri na mazao anapata mazuri na anavuna. Kwa sababu shambani kama shambani pia kuna baadhi ya miti ukipanda, ina maana nimeeleza hapa baadhi ya miti nikasema kwamba msiipande huko, mingi sana nimeieleza kwamba hii haifai kupandwa kwa sababu ina maana. Zamani mlikuwa mnaona kwenye misufi, mibuyu, watu wakikaa wanasikia sauti wanaanguka na nini, lakini huo msufi mbuyu kuna watu wengine wanatumia kwa ajili ya rasilimali zao, pamoja na mkuyu. Kuna mtu unaitwa mkuyu, kuna mtu unaitwa mkaratusi. Mkaratusi ni dawa. Mkaratusi mti wake, majani yake ni dawa, mizizi yake ni dawa, unga wake ni dawa pia kwa ajili ya kukuondosha na mapepo. Lakini mti huu pia nao mnaosema mti mchonganishi, nao pia huu ni dawa, huu ni mti dawa, ndio maana unapandwa. Majani yake kwanza dawa, mizizi yake pia dawa, unga wake pia ni dawa.
Mtazamaji wa Global TV Online, ifahamike kuwa mti kama mti wenyewe pekee hauwezi kufanya vitu hivi, isipokuwa nguvu ya ziada iingizwayo ndani yake kwa nia fulani au kazi fulani ndiyo itendayo maajabu hayo, kama wasemavyo waliotangulia hapo juu, akiwemo Shehe Sharifu Majini, kuwa kumtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Tumtegemee Mungu katika yote. Na ukweli, Uswahilini kuna mambo. Kukuandalia makala haya, mimi ni Calvin Nyorobi. Nikutakie wakati mwema. Usiache kusubscribe na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa heri.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone.
Na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.